Hello, halo, hello. Oh yeah, ni leo. Zii si kesho of course, so dear sir. Naomba uniwie radhi juu ya hiyo saa. Najua nimechelewa lakini usiniombe hela, you see. Mi ni mlalahoi na kwangu title ni hell. Ofisi za gava nowadays kuingia si ni connections. Hata chuo si kufunzwa utabaka, tulidefine Kenya kama one nation. Saa, mbona nyi malida mkipewa tenda mnakuwa mapretender, long last mnatutenda mkituambia nyi nenda. Hizo vacancies nyi hujaza watu wa kwenu, mara manager ni yule kijana wako T na sec kwa ofisi ni side chick wako awiti. Nepotism, right? Ama ni partiality? You see, hii ni fact na najua ukweli huuma, so acha niwaanike hadharani, ni wa place kwa mesha tuwapime zenu balance, and since I never stupid, sitatumia beam balance kuwaweigh, nitatumia level of infrastructure development kuwa gauge. Na kaa we ni mtapeli, I'm sure uta drop ka droplets za rain, gauge will work better for you, right? Ngoja ngoja ngoja, umiza matumbo, ile maendeleo mlipromise wananchi day ya kura iko wapi? Ama tulikuchagua ukaingia kwa power ndo maana una claim unadai kurecover do ulispend time ya campaign? That's ridiculous. To be honest, si nyi ndo wale wale mna own parastatals, V8 na mamita kwa savings account. We MP, na regret kukupea kura ya means, ulituconvince with your sweet words, we saw brighter future na tulitaka maendeleo, tulikupa hizo kura. You see, nilijisacrifice hadi kula hiyo day ndo nikupigie kura, but since uingie kwa power ni kama uliomoka ukachange title. Nowadays nasikia unaishi Karen, Runda, home became too far for you. Siku hizi unajiita mhenga wa siasa, so umetuona kaa waganga with negative energy. We leader, ebu jiite mkutano ujiulize umedo nini that whole time you been in office. Tumechoka. Tumechoka na uvumi from building bridge initiative CI kutupeleka to the next level. Shit was scam ya kutuenjoy si youth. Bottom up been ironic, can't even tell it's true. If you don't get it, forget about it. We haven't understood why you had to kill innocent youths. That's why we can't forget the only holiday tunatambua ni June 25th. You see, sura za kazi hazina job, but still hustler akijituma street anakuwa gunned down. Ni real hustler uchungwa ni one term. Everything mnado mna consider your own benefits, kujipatia vyeo mbaki serikalini. Ni lini gava itakuwa laini? Each year si mnachora budget hamfiki bei. This year nasikia mnapunguza bei ya tei. You see, hadi ikiwa expensive bado tulikuwa tunafika bei. Ama it's a tactic you just wanna lure youths to alcoholism, since most of us use drug to escape the reality that life in Kenya sucks. Hatujapata uhuru ndo maana streets tutarudi tena na tena. Si mita 2 itatoa mzae block, so make sure you also shoot me. Sabasaba si story ya Stella, ni Ruto must go na gava kuchoresho saba hata kama haitatii kuamend katiba kuambia wananchi hauwezi kosa base na vile wewe ni fire, mmegeuka macomedian and yet nikiwatch JK live si story ni ile ile. Watu wanalia njaa, wengine wanataka justice, hadi wengine hufukuzwa places they knew ni home. Does it mean nyi malida hamjawahi sikia hizi stories? You see, we have been stabbed in our heart so many times we just learned kusmile hata tukiwa maandamano. You can't tell me about pain. I've seen my lifeless heart in a casket already, got our eulogies and even paid for morgue price we living dead. Ambia makarao wasiviolate rights zangu ama za yule. You see, it's easy kusema the number of youths we want in Kenya kaa ni chwani, wengine tutahama instead of shoot to kill. Iwezi kucost ukitoa huduma same kwa wananchi. We karao, si lazima uempty hizo tear gas. Mkiondoa ufisadi hiyo kwetu ni furaha after all. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Siku zote peace. Si kesho.